Is power in the name of Jesus.
Welcome to the Enduring Word of God by Reverend Gabriel Githiaka of Christ's Fellowship Ministries.
Jesus. There is power in the name.
This program brings you the Word in its pure form, the Word that is able to change and transform your life.
Break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain, break every chain.
Be blessed as you listen.
Woo! To break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain, break every chain. Woo! To break every chain, break every chain.
Hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni jambo ambalo ni la kuogofya. Hilo ni jambo ni la kuogofya. Kwa sababu kabla Mungu aingie kwa dunia, atakuwa amedeal na wale ambao ni watu wa ufalme. Praise the name of the Lord. And there will be some challenges. Tutakuwa na changamoto tunaposimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 25, Yesu alituelezea, actually alitufunulia vile ambavyo hiyo siku itakavyokuwa, the process of judgment. And I thank God for Jesus Christ because it is because of this, through this revelation, kwa sababu wale waliohubiri kina Paulo waliweza kusisitiza ya kwamba ni vizuri tujiandae na tuishi maisha ndio tuweze kuepuka hukumu ya Mungu. Twende katika Mathayo 25 tuone vile hukumu itakavyoendelezwa. Matthew chapter number 25 verse 31. Biblia inasema verse 31, when the Son of Man comes in his glory and all the holy angels with him, then he will sit on the throne of his glory. All the nations will be gathered before him, and he will separate them one from another as a shepherd divides his sheep. And he will set the sheep on his right hand, but the goats on the left. Then the king will say to those on his right hand, "Come, you blessed of the Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world." Hakimu ambaye ni Yesu Kristo atakaporudi katika utukufu wake, na anaweza rudi wakati wowote ule, hakuna mtu anayejua siku wala saa. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu alificha mwanawe, kwa sababu alijua mwanawe akijua atafanya nini, atatufunulia. Bwana asifiwe sana. Lakini alituelezea kwamba kuna hiyo siku akikuja katika utukufu wake, atakuja akiwa na malaika wote watakatifu, na ataketi katika kiti chake cha enzi. Na atakapoketi, Biblia inasema mataifa yote yatakusanyika mbele zake. Na hapo ndio yule ambaye alitunga wimbo wa mataifa yote yatakusanyika. Praise the name of the Lord. Na watakapokusanyika, nini kitakachotendeka? Akasema yeye mwenyewe kutakuwa na kubagua. Kutakuwa na kubagua ama kuchagua. Kubagua kati ya mbuzi na kondoo. Praise God. A separation will occur. And this separation itakuwa kati ya wale ambao waliishi maisha. Kondoo, unaposikia kondoo ni wale ambao wameishi maisha ya kutii Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini mbuzi ni wale Ndio, lakini wanaishi maisha wanayopenda. Ningetaka ufikirie tabia ya mbuzi na kondoo. Kuna tofauti ya mbuzi na kondoo. Maana kondoo ni watulivu na kondoo ni watiifu na kondoo hawana uharibifu. Lakini fuga mbuzi mahali umepanda miti, my friend, wacha nikuambie, hakuna mti ambao utakuwa, kwa sababu mbuzi hukula kitu chochote kile. Mbuzi ni mtukutu. Unaweza kumuona akielekea kwa shamba na umwambie wewe rudi, anakuangalia hivi alafu anaendelea. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndivyo watu wengine wako wanasikia neno la Mungu linawaambia hii njia usipite ni mbaya, lakini wajajifanya wajuaji. Hao ndio Biblia inasema ni mbuzi. Na Biblia inasema ya kwamba wakati wa hukumu ukifika, Yesu atakapokuja katika utukufu wake atafanya kupambanua. Na mstari wa 46 Biblia inasema, and this will go into everlasting punishment. Kina nani? Wale ambao ni mbuzi, wale ambao wanasikia Mungu anawaambia hii njia usipitie, haya usifanye, lakini wanaendelea kufanya. Mungu anasema wataingizwa katika hukumu ya umilele, lakini wenye haki wataurithi uzima wa milele. Praise the name of the Lord. And I want to say this. Paulo akasema tusihukumu wengine. Tusiwe na hiyo tabia ya kuhukumu wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunapofanya hivyo tunachukua nafasi ya Mungu. Na tukichukua nafasi ya Mungu, tujue ya kwamba Mungu huwezi chukua nafasi yake. Kwa hivyo anajiwekea hukumu kali. Praise the name of the Lord. Jambo lingine ningetaka uelewe ya kwamba Mungu hukumu yake itakuwa ya haki. Watu wanasema Mungu hawezi akamaliza ulimwengu wote. Kuna watu wanajijaza hivyo. Tuko wengi. Mungu hawezi tufanya nini? Hawezi akatuangamiza. Let me tell you this. Mungu ni wa haki. Bwana asifiwe sana. Na hana mapendeleo. He's a God of justice and he is God of righteousness. And for you to be able to avoid his punishment, you must be on his right side. Bwana asifiwe sana. Lakini lazima uwe upande wake ule mzuri. Tuende katika kitabu cha Waroma 2. Romans chapter number 2. Ndio uweze kuelewa ya kwamba hukumu ya Mungu itakuwa ya haki. Hakutakuwa na kuhongana, hakutakuwa na mapendeleo, na hakutakuwa na kujuana. Bwana asifiwe sana. Kile kitakachokusaidia ni wakati ambapo utafika mahali pale, uangalie nyuma uone ya kwamba you lived a life that was worthy. Verse 1 inasema, therefore you are inexcusable, O man, whoever you are who judge. For in whatever you judge another, you condemn yourself. For you who judge practice the same things. Unaelewa hiyo? Paulo anatusisitiza ya kwamba tusiwe wepesi wa kuhukumu, kwa sababu kile unahukumu mwingine, hata wewe unafanya nini? Unajihukumu. Vile tunaambiwa ukionyesha mtu kidole moja, umejionyesha ngapi? Ngapi? Mbili ama ni tatu? Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wamezoea ku Ndio ndiposa Paulo anasema ya kwamba hauna sababu, kwa sababu wewe unayehukumu mwingine, kile unachohukumu wengine nacho pia na wewe unafanya nini? Unajihukumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile unachoambia wengine, hata wewe ukijichunguza vizuri unafanya. Bwana asifiwe sana. Unakifanya.
Pili, lakini twajua ya kwamba hukumu ya Mungu inatokana na ukweli. Wakati Mungu anapohukumu, anahukumu kwa ukweli. Praise the name of the Lord. Na anasema, and you think, je, unafikiri ewe mwanadamu, wewe ambao uko na tabia ya kuhukumu wengine, utaepuka hukumu ya Mungu? Praise the name of the Lord. Hapa ndio by the way tunapotea. Tunapotea kwa nini? Ukisoma mstari wa 4, Biblia inasema, or do you despise the riches of his goodness, forbearance and long suffering, not knowing that the goodness of the Lord leads you to repentance? Watu wameichukulia neema ya Mungu kimzaha, ya kwamba Mungu haoni. Watu wanaendelea kutenda dhambi. Mungu amesema tusiingie kwa madhabahu yake tukiwa tumejinajisi, lakini na kwa sababu hakuna kitu iliendelea, unafikiri ya kwamba kuna Mungu wa kitu aliona, na unaanza kuishi maisha ya dhambi. Praise the name of the Lord. Ukisema ni nyakati za neema, lakini wacha nikwambie, unapo amenyamaza ni kwa sababu yeye ni mvumilivu, anakupenda kama mwana wake na anakupatia nafasi ya kurudia yeye. Praise the name of the Lord. Anakupatia nafasi ya kutubu kwa sababu yeye ni Mungu ambaye anakupenda, kama vile pia sisi wazazi tunapenda watoto wetu hata wakati wanapotuasi. Sio kwa sababu Mungu anakubaliana na matendo yako, hapana. Anasema ni kukupatia, anakupatia muda. Na unapoona Mungu amekupatia muda, anamaanisha anangoja utubu. Praise the name of the Lord. Anangoja utubu. Na ndio sababu kila wakati unapolisikia neno la Mungu unaambiwa washa kufanya hii, washa kufanya hii. Praise the name of the Lord. You are being given an opportunity. Lakini siku itafika wakati hiyo time ikiisha na utakuwa umemrejea Mungu, you'll be time bad. Praise the name of the Lord. Verse 5. Biblia inasema, but in accordance with your hardness and your impenitent heart, you are treasuring up for yourself wrath in the day of wrath and revelation of the righteous judgment of God. Mungu anasema kwa sababu ya ugumu wako na pia kwa moyo wako usiotubu, unajiwekea ghadhabu na hasira, unaendelea kutenda dhambi, unaendelea kutotii. Biblia inasema wewe unaendelea kujiwekea ghadhabu ya Mungu ile siku ya hukumu. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo iko. Mzazi anaweza kuwa na mtoto na mtoto ameanza kuwa mtukutu, hataki kusikia. Unaweza kumwambia mwanangu, achana na hii, anakuangalia tu hivi, kesho anafanya hivyo. Kuna hasira huwa inajaa, inazidi ikijaa ndani ya mzazi, na ile wakati itakuwa imejaa kabisa, ile kichapo mtoto anapata ni kichapo kubwa. Bwana asifiwe sana. The very same case, the Bible is telling us ya kwamba tukiendelea kufanya mioyo yetu migumu, tukiendelea, Roho Mtakatifu wa Mungu anatuambia tutubu, na tunaendelea kuendelea na dhambi, tunajiwekea hasira na ghadhabu ya Mungu kwa hiyo siku. Praise the name of the Lord. Na inasema ya kwamba hiyo siku kutakuwa na kufunuliwa. Kufunuliwa nini? Kufunuliwa hukumu za Mungu ambazo ni za haki. Praise the name of the Lord. Kiendelea hapo mbele. Mstari wa 6, who will render to each one according to his deed. Ambaye Atampatia kila mmoja wetu kulingana na matendo yake. Praise God. And verse 7 is so beautiful. Wale ambao wanaishi maisha ya kumpendeza Mungu ni eternal life to those who by patient continuance in doing good seek for glory, honor and immortality. That's the end of every person who is doing the will of God. Ya kwamba mwisho wake ni ufalme, ni uzima wa milele. Kwa nani? Kwa yule ambaye kwa kuvumilia anaendelea kutenda mema, akitafuta utukufu, akitafuta heshima na akitafuta immortality. Praise the name of the Lord. Lakini kwa wale ambao ni wakejeli, ni wale ambao hawataki kusikia, wale ambao hawataki kutii ukweli, wale ambao wanaenenda katika njia zisizofaa, Biblia inasema kile ambacho kinawangojea ni ghadhabu na hasira na dhiki na shida. Praise the name of the Lord, ambayo Mungu ataiashiria kwa ili kila nafsi ambayo inaendelea kutenda maovu. Praise the name of the Lord. Ukisoma mstari wa 11 inarudia kile ambacho nilisema, for there is no partiality with God. With God there is no partiality. Hakuna kipendeleo. Praise the name of the Lord. Acha vile tunapendeleaga watoto wetu. Acha vile mtoto unajua ni mtukutu, lakini unasimama kumtetea. Na unasema mtoto wangu hawezi fanya hivyo. Praise the name of the Lord. Hivyo ndivyo wazazi wanafanya. Kuna clip niliona mtoto akafukuzwa shule kwa sababu alikuwa amekuja na pombe. Mtoto alipofika nyumbani, mzazi akarudisha mtoto na hasira, kaenda kwa head teacher akamwambia, kwa nini umenifukuzia mtoto? Head teacher akamwambia, mtoto wako alipatikana na pombe. Mzazi akasimama akasema, hapana, mtoto wangu hawezi kunywa pombe. Akaleta shida sana. Mwalimu akamwambia, okay, ni sawa tu, hakuna shida, lakini naona mtoto wako ako na bag, ningetaka kukagua hii bag. Mama akasema, hapana mama, hata tumetoka na huyu mtoto wangu nyumbani, hakuna mahali tumepitia kwa pombe. Mwalimu akamwambia, hakuna shida, wewe toa nini? Toa mfuko. Na kwa hakika walipotoa ile mfuko, kulipatikana pombe kwa ile bag. Praise the name of the Lord. Unaweza fanyiwa hivyo na mzazi wako, lakini when it comes to God, there will be no favoritism. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na ukitaka kujua, twende katika kitabu cha Petero wa pili. 2 Peter chapter number 2 and verse 4. The Bible says, for if God did not spare the angels who sinned, but cast them to the hell and delivered them into the chains of darkness to be reserved for judgment. Malaika waliokuwa mbinguni, lakini ile siku walitenda dhambi, Biblia inasema God did not spare them. Hakusema ni malaika na ni watakatifu, ni leo tu wametenda dhambi. Hapana, God did not spare them. Aliwaangusha na kaweka korokoroni wagoje siku ambayo imewekwa ya hukumu. Chains of darkness to be reserved for the judgment. Wakati wa Noa, kizazi cha Noa, verse 5, Biblia inasema ya kwamba God did not spare the ancient world, but saved Noah and his family. Praise God. Unajua watu walikuwa hawataki kusikia. Waliambiwa ya kwamba no, Mungu alikuja akamwambia Noa, nimekasirika na ulimwengu na hasira yangu imefika mwisho.
Kutoka saa hii mimi nataka tu, kwa sababu nimekuona wewe ni mwenye haki, ninataka ujitengenezee Sabina. Bwana asifiwe sana. Maana ninakuja kuangamiza ulimwengu na gharika. Watu ambao hawajaiona mvua. Praise the name of the Lord. Noa akamwambia Mungu ameniongelesha ya kwamba anakuja kuangamiza ulimwengu. Lakini wakamchekelea. Na Mungu hana haraka. Praise the name of the Lord. Hana haraka, atakupa muda wote ule. Lakini kungoja kwake kuko na mwisho. Nuhu akakaa, akajenga Sabina mwaka moja, miaka 10, miaka 20, miaka 50, ikafika miaka 100, bado anajenga. Watu wanamwangalia, wanaendelea na maisha yao, wanaendelea na kujiburudisha, wanaendelea na kutenda dhambi. Lakini ile siku Sabina iliisha, na wanyama wote ambao Mungu aliwaambia Nuhu waingie wakaingia. Baada ya mlango kufungwa, praise the name of the Lord, Mungu akafungulia mbingu, akaashiria mvua, ikanyesha, ikanyesha mfululizo for 40 days and for 40 nights. By the end of those 40 days, everybody on the face of the earth alikuwa ameondoka. Bwana asifiwe sana. They were all dead. Kwa sababu gani? God does not show partiality. Lakini kitu Mungu amesema, he will never destroy the righteous with the wicked. On his day of judgment, the righteous shall be saved. Praise the name of the Lord. Wakati wa Lutu, wakati ambapo Ibrahimu aliachana na Lot ambaye alikuwa mtoto wa nduguye, Biblia inasema ya kwamba Lot aliteremuka akaenda kuishi Sodoma na Gomora, na dhambi za Gomora zikakithiri mpaka Mungu akakasirika, akatuma malaika waende wakaangamize ile miji miwili. Praise the name of the Lord. And the Bible says here ya kwamba verse 6, and turning the cities of Sodom and Gomorrah into ashes, condemned them to destruction, making them an example to those who afterwards would live ungodly. Sikia hiyo. Vile ambavyo alifanya, aliashiria moto mkali sana. Lakini kabla afanye hivyo, alimuokoa Lutu na jamii yake. Praise the name of the Lord. Verse 7 inasema, he delivered righteous Lot, who was oppressed by the filthy conduct of the wicked. Yule Lutu aliyekuwa mwenye haki, God did not destroy him. Kwanza aliambiwa mpaka utakapofika mahali ambapo ni salama ndio tutaanza kuangamiza hii mji. Because God loves the righteous. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nataka ujue ya kwamba Mungu angaliagi elimu, Mungu angaliagi sura, Mungu angaliagi utajiri, Mungu angaliagi kabila, Mungu angaliagi jinsia. He is a faithful God and he does not show impartiality. Praise the name of the Lord. And so, watu wa Mungu, we need to be very afraid. Hallelujah. Just imagine that God is saying he did that to make them an example to those afterward would live ungodly. Ili iwe funzo na kielelezo kwa watu walio na tabia kama hii. Ndio tuweze kuanza kuishi maisha ya uoga, hofu ya Mungu. Because what we lack, we lack the fear of God. By the way, we must begin to have the fear of God, church. Tukiwa na hofu ya Mungu, kuna mambo Kufanya. Bwana asifiwe sana. Tukijua ya kwamba Mungu hana kipendeleo, kuna mambo tutaacha kufanya. Na hiyo siku itakuwa ingine. Itakuwa nini? Ingine. Turudi Warumi 2. Kuna kitu nataka tuangalie hapo. Romans chapter number 2. Biblia inasema hivi, verse 13. For not the hearers of the law are just in the sight of God, but the doers of the law will be justified. Not the hearers, but the doers of the law will be justified. Then verse 16 nasema, in the day when God will judge the secret of men by Jesus Christ according to my gospel. Kunayo hiyo siku na kile ambacho Mungu atakacho hukumu are the secrets of men. Uliza mwenzako, wewe uko na siri? Bwana asifiwe sana. Wewe uko na siri? There is a day the secret of men will be judged. There is a day. Kama kuna mambo ninafanya ya giza na hamwezi mkaona, ila siku itakapokuja mtayaona kinagaubaga. Praise God. Najua tukivaa suti, praise the name of the Lord, na tukipiga huwezi jua, maana sio sana, kwa sababu mtu mwanadamu anaangalia uso. Unaniamulia kwa sababu maybe unaniona smart, unanipatia heshima. Praise the name of the Lord. Lakini mwingine ambaye hakai smart unamdharau. And maybe you do not know. Somebody aliniambia mtu ambaye akiwa na suti hata awe hana shilingi anapewa heshima. But the Bible is saying there will come a day that the secrets of men shall be revealed, including my secrets. Praise the name of the Lord. Naweza simama hapa lakini ninajijua, nyinyi hamwezi jua, lakini Mungu anajua. Kwa sababu gani? He searches the hearts and examines the minds, and secrets are in the hearts of men. When that day comes, every secret will be judged. Praise the name of the Lord. That should scare us. That should scare us. Praise God. Naweza akasema kitu ambayo ningetaka tuiangalie. Because wakati Mungu atakapofanya kuhukumu the secret of men, then heaven will be a place of surprises. Praise God. Yesu akasema wale watakaokuwa, kuna watu watakuwa mbele lakini watakuwa wamwi. Wale tulifikiria wanaenda mbinguni, tunakuta wao hakuna mahali walikuwa wanaenda. Praise the name of the Lord.
Naamini umebarikiwa na ujumbe wa leo. Ikiwa ungependa kumpatia Yesu maisha yako, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo. Mimi ni mwenye dhambi. Nioshe, nitakase, niokoe. Kuanzia siku ya leo nimekupokea katika maisha yangu. Nimeokoka na nimeamini. Amina.
Thank you for watching this program. Christ Fellowship Ministries is located in Kiserian, Kajiado County, 3 kilometers from Kiserian town along Pipeline Road. For prayers, call 0743 922675 or 0762 428921. God bless you.